MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala albashiri an-nadhir alhadi ila siratin mustaqim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Thumma amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla fi ula falaqad fazal muttaqun. Wapendwa tukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kutaka swala na salamu zimwendee mbora umma huu ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Napenda kuiasa nafsi yangu pasina kuzisahau nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambao wamepata kufaulu katika maisha haya dunia, lakini pia vile vile katika maisha yajayo ya kaburini na ya akhera. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu mfupi ya kukumbushana ni mengi, lakini kwa munasaba huu wa leo na kwa muda huu tuliokuwa nao, basi ni vyema tukumbushane kunako jambo zima la udugu. Na maudhui hii ni katika maudhui muhimu ambayo inatakiwa kukaririwa mara kwa mara. Kama itafahamisha juu ya jambo, basi itafahamisha juu ya umuhimu wake, na hasa kabisa udugu ambao nitauzungumza, pamoja na kuwa tunafahamu udugu umegawanyika sehemu nyingi. Kuna ukhuwatul imaniya, udugu wa kiimani, lakini pia kuna ukhuwatul kufuriya, udugu wa makafiri, baadhi yao wao kwa wao ni ndugu. Lakini pia kuna ukhuwatu annifaqiya, kuna udugu wa kinafiki, ina maana wanafiki baadhi yao kwa baadhi nyingine ni ndugu. Lakini udugu ambao nimeukhitari ni uzungumze muda huu ni udugu wa nasaba. Udugu wa nasaba ndio ambao nimeukhitari ni useme muda huu kwa dakika hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atanijalia kusema nanyi hapa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ameumba kutokana na maji watu, wanadamu wote wanatokana na Nabiyullahi Adamu alayhi salam, kama binadamu wa kwanza. Kwa hivyo watu wote sasa wametokana na huyu. Faja'alahu nasaban wa sihra. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nasaba na ukwe. Huu wote ni udugu. Udugu wa nasaba una uzito wa aina yake, una uzito mkubwa mno, kwa sababu hakuna sehemu ambayo unaweza ukafika ukasema kwamba mimi naweza nunua ndugu hawa wakawa ni ndugu zangu jumla na wakawiana sawasawa na wale ambao umezaliwa nao. Ni jambo ambalo haliwezekani. Na katika zama ambazo tunaziishi hivi sasa ni zama ambazo zimekaa mbali sana na huu udugu.
Waweza ukawaona kama wako pamoja hivi, lakini kiuhalisia na kiukweli watu hawako pamoja. Kwa nyingi katika familia, inawezekana familia za huku ziko vizuri, lakini ikiwa zitakuwa ziko vizuri, tunaendelea kuikumbusha neema hii ili tuendelee kuishi hivi hivi kwa kujali udugu huu. Lakini kama pia kutakuwa kuna sehemu ambako hapako vizuri, basi itakuwa ni sababu pia ya kuweza kurekebisha, kwa sababu sisi ni binadamu na kikawaida huwa tunapatia, lakini pia vile vile huwa tunakosea. Ndugu zangu katika imani, inawezekana kabisa ndugu ambao tunaishi nao wana matatizo mengi. Katika ndugu zetu ambao tunaishi nao kuna wengine ni walevi, kuna wengine ni wala mirungi, kuna wengine ni wavuta bangi wazuri kabisa, ni walowezi wa mambo hayo, wamezamia, lakini bado ni ndugu zetu. Je, tuwakate? Tunaweza kuwakata hawa kwa kusema kuwa mbona hawa ni walevi, mbona hawa wanafanya maasi ya mengi, na kuna wengine ni washari kabisa. Je, ndio tuwakate? Hapana. Itatutosha mifano kadhaa ambayo tukiangalia itatupa picha nzuri sana. Wana wawili wa Adamu alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia habari hizi. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtumewe sallallahu alayhi wasallam, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, Muhammad wasomee, waelezee hawa habari za wana wawili wa Adamu ambazo ni za kweli, si habari za kuzuliwa, ni habari ambazo zilitokea, ni za kweli, zimerekodiwa, zikaelezwa, hikaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ili sisi tuweze kuchukua mazingatio namna gani ambavyo tunaweza kuamiliana na ndugu zetu sisi. Idh qarraba qurbanan, pindi walipojikurubisha nebe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Historia inaelezwa Adamu alayhi salam pamoja na mkewe Hawa. Mke wake alikuwa anazaa mapacha, na kila pacha anakuja, pacha mwenzio anakuwa ni wa kike na wa kiume. Kila akizaa wa kike na wa kiume, kila akizaa wa kike na wa kiume. Na namna ambavyo ilikuwa kipindi hicho, kwa sababu hapakuwa na watu wengine, hawa hawa ndio ambao watu wanatakiwa waoane na waendeleze kizazi. Utaratibu uliokuwepo ni kuwa huyu aliozaliwa mara hii anatakuwa aoane na ima na aliotangulia au na ajaye. Sasa ikatokea shida kwa Qabil na Habil. Qabil anataka kumuoa yule ambaye amezaliwa naye, ambapo si usawa. Kimsingi anatakuwa aoane na aliozaliwa na mimba nyingine, lakini Habil akataka aoane na yule ambaye amezaliwa na Qabil. Ikafika hatua ikawa ni mzozo, ikafika hatua ikawa ni shida, kwamba huyu anang'ang'ana anataka kumuoa ambaye hatakiwi kwa kipindi hicho. Bidi waambiwe sasa wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaka, kwa kuipeleka mlimani. Na ilikuwa ili kuonekana kama jambo la mtu au hili jambo la mtu ndilo ambalo limekubaliwa, basi unakuja moto unaichoma hiyo sadaka. Kafika hatua kweli, mmoja wapo alitoa kondoo, anasema wanachuoni wa tafsiri ya Quran, na mwingine alipeleka nafaka. Lakini kilichojitokeza ni kwamba nafaka ambayo ililiwa na kuchomwa ni moto ni nafaka ya Habil. Huyo alivyoona hivi, kwa maana kwamba Sasa atatakiwa kumuoa huyu ambaye amezaliwa naye. Akamwambia la aktulannak, wallahi nitakuua, nitakuua, hautathubutu kufanya hili ambalo unataka ulifanye, sitokubaliana na mpango huo. Kawa na maamuzi, pamoja na kumpa neno la udugu kwamba wewe ni kaka yangu, wewe ni ndugu yangu, lakini yule bwana hakurudi nyuma kutokana na hali iliyompata. Akamwambia kwani shida nini? Nama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo bwana, matendo yanayokubaliwa ni ya wacha Mungu. Kilichojiri ni kwamba alimuua. Lakini hii ilikuwa ni sisi tuweze kuangalia, hatutakiwi kuishi hivyo. Na kwa sababu pia ilikuwa ina hikma zake, kwa sababu hapakuwa na watu kipindi hicho, na watu ndio wao wangeweza kujua vipi namna ya kuzika, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala fabaatha ghuraban, akamtuma kunguru akamfundisha namna ya kuweza kumzika ndugu yake. Lakini haya ni mambo ambayo yalianza kujiri, magomvi haya si ya jana wala ya juzi. Magomvi ya kifamilia yalianza tangu na tangu, yalikuwepo. Lakini je, ndiyo tuwaache? Ndiyo tuwakate? Hapana, hatufai kuwakata, hatufai kuwatenga, bali tunafaa kuwa karibu sana na ndugu zetu sisi, kwa sababu ndugu huwezi kumnunua popote pale, wala huwezi kumpata kirahisi. Kwa hivyo ukiona kuwa wewe unaye ndugu, fahamu kuwa hii ni fadhila na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama unaye ndugu yako, inawezekana unaye kaka yako, fahamu kuwa ni mtu wa msingi sana katika maisha yako. Usije ukamchukulia kawaida kwamba huyu mbona ni kaka tu. Usimchukulie kawaida kabisa, ni mtu wa msingi ambaye afaa kuthaminiwa na kumjali kwa kila aina ya kumjali. Kaka ni mtu ana thamani sana katika maisha yetu haya ambayo tunayaishi. Nabiyullahi Musa alayhi salam naye pia vile vile alitupigia mfano kwamba namna gani ambavyo tunatakiwa sisi kuwajali ndugu zetu na kuishi nao. Katika yale maombi 8 ambayo amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa hayo ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema waj'al li waziran min ahli. Kuanzia huko mwanzo, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, lakini mpaka mara mwisho akasema waj'al li wazira min ahli. Ewe Allah, nakuomba unipe waziri, unipe mtu wa kunipa nguvu mimi katika watu wangu wa karibu. Hakuishia hivyo, akasema Haruna akhi, katika hawa ambao ninakuomba uwafanye kuwa ni katika wa kunipa nguvu mimi katika ndugu zangu hao ni Haruna ambaye ni ndugu yangu mimi, kaka yangu. Haruna ambaye ni kaka yangu mimi. Yani huyu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asaidiane na ndugu yake katika jukumu kubwa, jukumu bora kuliko majukumu mengine yote duniani, jukumu la unabii, kazi ya unabii. Hakuna kazi bora kama kazi hiyo, kazi ya kuyafikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kutaka watu waongoke wamfuate Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ambaye Bwana Allah, ninakuomba unijalie wa kunipa nguvu mimi, nijalie waziri wangu mimi awe ni ndugu yangu. Ina maana na yeye pia ninakuomba umfanye awe nabii kama mimi. Mpaka wanasema wanachuoni wa tafsiri ya Quran, kama kuna mtu ambaye amemuombea ndugu yake jambo lililokuwa kubwa na ana kazi kubwa, ni Harun, kwa kuombewa ni Musa alayhi salam awe nabii. Maana si jambo rahisi kumwombea mtu awe nabii. Inawezekana kabisa wewe kazi yako ni fundi wa kuchomelea tu hizi holding na vinginevyo, lakini unaona ni vibaya sana kumsogeza ndugu yako ukaishi naye ukafanya naye kazi. Inawezekana ni duka tu ulilokuwa nalo, lakini unaona ni tabu sana kumsogeza ndugu yako, na pengine umeshapewa maneno, bwana usisaidie ndugu, Ndugu watakufilisi, si watu wa kukaa nao karibu. Haya ni maneno ambayo huwa yanasemwa kama vile kupiga vita nini? Udugu. Kwa hivyo kazi ya kawaida hivi ya kilimo, pengine kama huku una mashamba mazuri, lakini hata kumuonesha ndugu yako ushirikiane naye kwa kazi hii tena ya kuumia vikubwa namna hii, bado pia hautaki, na hautaki hata awe na hali nzuri. Fahamu kuwa utakuwa umefeli sana. Ikiwa huyu ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah amjalie ndugu yake awe nabii mithili yake, kazi ambayo ni bora kuliko kazi zingine zote duniani. Hasa sisi na hivi vikazi vya kawaida hivi, bado kaka yako anaishi maisha ya tabu, na inawezekana kabisa unaonekana una maisha iliyokuwa mazuri. Kuna wengine wamejaliwa hata wanayo magari, lakini ukiwaangalia ndugu zao utasema ni wafanyakazi wao, yaani wamechoka, si watu wa kuishi maisha mazuri. Sema bwana, hawa ukiendelea kuwaendekeza na kukaa nao hawa, kwa kweli hautaishi maisha mazuri. Wallahi utakuwa umefeli kiwango kikubwa sana. Yaani huwa anasema kama si kufeli kwa kiwango cha lami, basi kuna mmoja alisema ni kiwango cha flyover. Utakuwa umefeli kiwango cha juu sana. Ndugu yako, kaka, ni mtu ambaye ana thamani kubwa katika maisha, ana thamani kubwa kweli. Huu ni mfano mzuri. Lakini ndugu zangu katika imani, pamoja na kwamba ndugu anatuudhi na kutukera, inafaa sana kuchukua mfano wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Kama kuna ndugu wamewafanyia vibaya ndugu zao, ni pamoja na ndugu wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Kisa kwenu ninyi ni mashuhuri na ni maarufu. Ndugu wanamuonea hasadi mdogo wao, wanamchukua, wanataka kumuua, na inafika hatua mmoja anasema la taktulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati ljubbe, msimuue Yusuf, huyu ndo ana huruma zaidi, msimuue, lakini badala ya kumuua tupieni tu kisimani. Wakamtupia kisimani mpaka ukaja msafara ukamchukua Yusufu, umempeleka Misri, umemuuza, ameuzwa kwa mfalme, amekaa, yametokea mengi yaliyotokea, amefungwa miaka ya kueleweka, lakini mara ya mwisho pia ametoka, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kumpa izza na utukufu kwamba sasa naye amekuwa ni gavana wa Misri. Lakini muda wote huu bado hajarudi nyumbani. Wanasema wanachuoni, sababu kubwa ambayo ilipelekea Yusuf achelewe kurudi nyumbani kwao ni kule kufikiria baba atawaelewa vipi ndugu zake, kwamba hawa ndiye ambao walinipelekea mimi sehemu fulani nikataabika, nikateseka. Kwa hivyo akaendelea kukaa kuvuta muda, angalau mzee aweze kupunguza hasira kwa ndugu zake, angalau hasira zake zishuke. Kwa hivyo muda ulienda kweli kweli, mpaka siku miongoni mwa masiku amerudi nyumbani, akasema walaqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wajaa bikum min albadawi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyanukuu ya Yusufu alayhi salam, amuelezea habari zake Yusufu akisema walaqad ahsana bi, hakika amenifanyia vizuri sana mimi Mola wangu. Idh akhrajani min as-sijni, aliponitoa gerezani, aliponitoa mimi gerezani. Angalia, hakusema hapa Yusufu aliponitoa kisimani. Kwa nini? Atakumbusha yale yaliyojiri siku za nyuma. Kwa hivyo anayaweka pembeni. Na kweli kuna baadhi ya ndugu wana matatizo haya, yaani hata ikitokea siku moja wamekosana tu, unakumbuka ule mwaka ulivyonikosa kosa kunikata na jembe shambani, unakumbuka ule mwaka ulivyonizulumu mbuzi zangu, unakumbuka ule mwaka. Yani wanakumbushia kiasi kwamba sasa ile taharuki inaendelea, shida ile inaendelea. Kwa hivyo watu mafundo yale yanakuwa hayakatiki wala hayaishi.
bali anakuwa ni endelevu kuendelea kukumbusha yale mabaya ambayo yalijiri. Na Yusufu amesema aliponitoa mimi gerezani. Jamani, gerezani na kisimani wapi kubaya zaidi? Bila shaka kisimani. Kwa sababu kisimani uko peke yako. Gerezani ni kubaya, lakini ubaya wa gerezani haufiki wa kisimani, kwa sababu gerezani unakuwa uko na wenzako, kule uko wewe peke yako. Kwa hivyo idh akhrajani minas sijini, na nyinyi Allah pia akakuleta kutoka kijijini mkaja paka huku. Hizi habari anazieleza Yusufu alayhi salam. Lakini haya yote anasema min ba'di an nasakha shaitanu baini wa baina ikhwati. Hii ni baada ya sheitani kutia uadui kati yangu mimi na ndugu zangu. Yani ule uadui kauegemezea kwa sheitani. Hajasema hili ni baada ya hawa ndugu zangu hawa kunipeleka kule kisimani na kunitupia, ndo nimepata tabu zote na dhiki zote hizi, lakini haya nimepata ni kwa sababu ya sheitani. Adabu nzuri na ndugu zake. Sasa wewe na mimi sasa tunafundishwa, yawezekana ndugu zako walikufanyia vibaya sana, lakini isiwe ni sababu ya kuwatenga. Yawezekana kabisa walikufanyia vibaya, tena hata kwenye dini kabisa fanyie vibaya, lakini si muda wa kuwatenga wala si muda wa kukaa nao mbali, bali kwa namna ambavyo tunaishi katika zama hizi, inawezekana kabisa mtu ana kaka yake, pengine kaka akatangulia mbele ya haki, watoto wale wanaweza wakapelekwa kulelewa kwenye vituo vya yatima. Inawezekana sana tena, yani mtu ana watoto wa kaka yake wamepelekwa kwenye kituo cha yatima, ambapo kimsingi yeye ni baba mkubwa au ni baba mdogo. Kaka yake watoto wake wanapelekwa kituo cha yatima kulelewa, watoto wa ndugu yake. Na inawezekana huyu mtu huyu ana maisha mazuri kabisa, tena inawezekana ana gari ya kilimo kwanza, anaenda siku moja moja kwenda kuwaona watoto wa ndugu yake wako kule kituo cha yatima, na anaona ni sahihi. Wallahi ni vibaya mno, ni vibaya sana kwa namna ambavyo jamii zetu zinaishi hivi sasa, zinaishi maisha ambayo si ya sawa. Bali kama kuna watu ambao tunafaa sisi kuwaangalia kwa ukaribu ni pamoja na hawa ndugu zetu. Kaka ni mtu ambaye ana thamani sana, na ndio maana utakuta kuwa siku ya Kiyama uzito wake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mtu atamkimbia kaka yake, atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake. Lakini katanguliza kumtaja kaka, kuonesha kwamba hata hivi sasa ikitokea mtu amegonjeka, ameumwa kisawasawa, wa kwanza ambaye anaweza kumuulizia ni kaka yake. Yaani mtu akiumwa vizuri huwa anasema naomba ndugu yangu aje aniuguze. Yaani hata watoto hawakumbuki. Kaka ndo atasema bwana, namuomba aje aniuguze. Ndugu zangu katika imani, tunayo haja kubwa ya kuwaangalia hawa ndugu zetu kwenye haya maisha ya mpito, maisha ambayo ni mafupi sana, maisha ya kupita, maisha ambayo ni duni. Hata haya tunashindwa pia kuwatengenezea ndugu zetu pale ambapo Allah ameturuzuku uwezo wa kuweza kuwawezesha kukaa nao karibu, tunashindwa pia. Tunashindwaje yani? Bali hivi leo mtu hata akizungumza familia Anakusudia ni yeye na mke wake na watoto wake. Hii ndio familia. Akizungumza familia mtu si tena shangazi yupo, wala mama mkubwa au mdogo hayupo, wala kaka zake hawapo, bali mtu akisema familia leo, wajomba wako mbali, familia ni yeye, mke wake na watoto wake, full stop. Ndio familia imeisha hivyo. Wakati zamani watu hawakuishi maisha haya kabisa, bali maisha haya yamekuja hivi sasa, na hii ni vita familia zinapigwa. Kama wa magharibi kufanikiwa katika jambo lao la kuzitenganisha familia, basi wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hivi sasa watu wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sikiliza tu misemo inayosemwa. Wanasikia wanasema mtegemea cha ndugu hufa maskini. Yaani ukamtegemea nani kama si ndugu yako? Nani utaenda kumtegemea kama si ndugu yako? Ndugu ndiye ambaye unafaa umkimbilie, umwelezee shida zako, lakini unaambiwa bwana, hutakiwi kumtegemea. Yaani pale ambapo imekubidi una shida, basi usimtegemee. Bali ndugu zangu katika imani, katika watu wa msingi katika maisha yetu pia ni pamoja na dada zetu. Dada yako, dada yangu ni katika watu wa msingi sana, ni katika watu wa msingi sana. Na ujue na ufahamu fika wewe unategemewa kiasi kikubwa sana, kama ni kaka unategemewa kiasi kikubwa sana ni dada yako. Ni mtu wa msingi sana katika maisha yako hakika. Yani ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaeleza habari za Maryam alisema, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghia. Na hii ni kuonesha kwamba mwanamke nguvu yake kubwa ni hawa watu watatu, kaka na baba na mama. Hawa watu watatu hawa ndio nguvu yake. Ewe dada yake Haruna, ma kana abuki mraa sawin, babako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghia, wala hakuwa mama yako ni mzinifu, ni mtu mwenye tabia mbaya. Dada ni mtu ambaye ana thamani sana katika maisha yetu. Yani, na hata ukiangalia falsafa hata ya wewe kurithi vingi zaidi yake au mara mbili yake, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, yani mwanaume kurithi au kuchukua mara mbili ya mwanamke, kuna falsafa kubwa sana, kuna hekima kubwa sana. Kwa sababu mara ya mwisho huyu hata akienda aendako, ikitokea shida anarudi kwa nani? Kwa kaka. Anarudi kwa kaka yake. Sasa kaka humtaki dada, aende kwa nani? Huna thamani naye ambayo unamjali kwayo, aende kwa nani? Kwa hivyo dada ni mtu wa msingi sana katika maisha. Bali ndugu zangu katika imani, Nabiyullahi Musa huyu huyu alayhi salam ambaye tumemtaja, alipokuwa amezaliwa bado ni mchanga kabisa, aliokuwa ameambiwa amfuatilie baada ya kuwekwa kwenye kijisanduku na kutupiwa baharini, kwamba amfuatilie anaishilizia wapi, ilikuwa ni dada yake. Waqalat li ukhtihi qusihi, yani mama yake Musa anamwambia dada yake Musa, mfuatilie huyo anaenda kuishilizia wapi. Na yeye ndiye ambaye pia alipofika kule akamwambia, bwana aise, kuna huyo mama kila mtoto asonyonya yeye huwa anamnyonyesha. Kumbe ni mama yake mzazi alomzaa, ni dada alikuwa anafuatilia. Ndugu zangu katika imani, watu hawako karibu na familia zao, bali inasemekana moja katika mashekhe alipata kuulizwa swali kuonesha kwamba ni jinsi gani familia zilivyokuwa zimekaa, namna watu ambao wamekaa mbali na dada zao na wala hawawajali wala hawataki kujua. Mmoja anasema, anauliza, bwana, hivi inafaa kumpa dada zaka?
Wallahi alilia sana. Huyu shekhe alishindwa kutoa jawabu. Kalia kweli kweli yani. Yani wewe unakaa mwaka mzima huwezi kumwangalia dadako, huyu ni wa kumtizama wewe, mpaka unamfikiria kwenye zaka. Sema dadangu ni maskini sana, hivi anafaa akapewa zaka? Yani wewe ni mtu ambaye ana kipato kikubwa, ni mtu tajiri, ana uwezo kumwezesha mtu ambaye anatakiwa kusaidiwa ni yeye. Afaambia bwana, inafaa kumpa zaka. Sheikh akabaki analia tu mpaka mwisho. Ambia sasa huyu nimueleze nini? Yaani kama hawezi kumwangalia na hali yake aliyokuwa nayo, mpaka tena anajieleza kwamba dadangu maskini sana, anamfikiria eti mpaka mwaka uje ufike ndo amwangalie tena, ndo anamuulizia. Ina maana kama angeambiwa kwamba haifai kumpa zaka asingempa, angeendelea na maisha yake yale, angeendelea na maisha yake hayo hayo. Sasa katika imani, kila siku uchao kizazi huwa kinaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisema man wasalani wasalahu Allah, atakaye niunga mimi Allah subhanahu wa ta'ala amuunge. Katika nini sasa? Katika kila kheri, sababu imeachiliwa jumla, kila ambayo ni kheri Allah amuunge, Allah amjalie maisha yawe mazuri. Waman qata'ani qata'ahu Allah, na yoyote atakaye nikata mimi basi Allah subhanahu wa ta'ala amkate. Atakaye nikata mimi Allah subhanahu wa ta'ala amkate. Kwa inawezekana tunaishi maisha duni, tunateseka, maisha yetu hayakai sawa sawa, shida zetu hazituishi. Kumbe inawezekana solution yake ni sisi kukaa tu na kuelewana na kuishi vizuri na ndugu zetu, basi hilo tu. Na kwa sababu hili jambo ni katika mambo ambayo yanapelekea maisha ya mtu yakae vilivyo, yawe sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi iliyokuwa sahihi, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi wa fi riwaya fi ajalihi falyasil rahimahu, falyasil rahimahu. Yule ambaye anataka akunjuliwe katika riziki zake, akunjuliwe, apewe maisha iliyokuwa mazuri. Na yule ambaye anataka apewe umri uliokuwa mrefu, sema huyu falyasil rahimahu, hebu na aunge udugu wake, aunge udugu wake basi. Yani unaweza ukakaa na ukajiuliza, ni toka lini uliwahi kumkumbuka dadako hata ukamtumia tu 5,000 mfano? Yani huwezi kumbuka yani. Ni vigumu sana. Au kaka yako ni lini uliwahi kumfanyia wema? Yani kwa baadhi yetu wana miaka mingi sana, isipokuwa wachache, wala hawana habari kabisa. Kwa huku kijijini, bali wewe unawezekana ukawa una ng'ombe, hata kumlimia tu unamwacha kila siku anaenda kulima na mkono, na anakuona una ng'ombe naenda kulima, na anakuona mwaka huu umevuna na trekta umelima vizuri, lakini hata sapota tu kumsaidia una habari. Bali kuna wengine mpaka hata wazazi hawana habari nao, achilia kusema ndugu, wazazi hawana habari kabisa jumla. Mtu hana habari kabisa na baba yake na mama yake, hana habari naye. Wakati hiyo ni milango miongoni mwa milango ya kumuingiza mtu wapi? Peponi. Kuzanga katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupigia mfano mzuri sana wa namna ambavyo aliamiliana na dada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dada yake, si wa kuzaliwa, lakini ni dada wa kunyonya, ni ukhtu min arradaa, ni dada ambaye amenyonya naye. Na mwanadada huyu alikuwa anaitwa Ash-Shaima bintul Harith. Ash-Shaima bintul Harith. Mama yake huyu ni Halimatu Saadia. Vitabu vya kawaida kawaida hivi naeleza habari zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa kwa mwanamama huyu mpaka akafikisha miaka 4. Lakini alipoondoka hawakukutana tena, miaka ikapita, kama sio mwaka wa 7 ni wa 8, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea kufungua miji ya Madina na viunga vyake, ikiwemo Khaibar na viunga vyake. Ikafika hatua wale mateka waliotekwa ni pamoja na huyu dada yake ambaye anaitwa Shaima, Shaima bintul Harith. Anasema nipelekeni kwa huyo jamaa yenu. Kwa sababu maswahaba wamemshikilia. Kwanza yeye hana hata habari ya kujua kwamba nyinyi ndio mnajua ni Rasulullah. Yeye anajua ni ndugu yake, ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo nyinyi kama mna habari kuwa ni mtume, shauri lenu, mtajua wenyewe. Anasema nipelekeni kwa huyo ndugu yenu ambaye amewatuma nyinyi mje mtuteke sisi. Mwambie wewe, yani sio mtu kirahisi tu. Ikiwa mfano rais kama wa nchi hivi ni shida, mwambie hebu nipelekeni, ananijua. Sasa huyu ni mtume wa Allah dunia nzima, ni mtume wa binadamu na majini, ni huruma wa kila kitu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nipelekeni kwa huyo jamaa yenu, huyo Muhammad, pelekeni kwake. Maana hata watu walikatazwa kiadabu kumuita hivyo. Hata rais wa nchi tu si adabu kujisemea tu hivyo ukasema Samia mfano. Sio tabia nzuri, lazima utangulize mheshimiwa rais. Ndio adabu tuliofundishwa. Kwa hiyo na huyu wakati unaenda kumuita unatakiwa useme ya Rasulullah, mtume wa Allah, sio uende kavukavu hivi kweli eti Muhammad. Hizi habari zilikuwa za mabedui bedui kutoka vijijini huko wapi, ndio ilikuwa ni kawaida yao, anatoka tu moja kwa moja watu wa mashamba wa vijijini samani, lakini watu wa vijijini samani. Kwa hiyo ndio walikuwa na tabia hizi, kwa sababu watu wa vijijini ni kawaida tu, wakuja huko anasema ya Muhammad, na mwingine anaweza tu akaja hata akamwanza kumvuta tu nguo zake, mimi nimeipenda hii hivi kirahisi tu yani, mtume wa Allah anamvuta kirahisi kabisa, wala si taabu. Kwa sema nipelekeni kwa huyo jamaa yenu. Kweli alipofikishwa akamuuliza, unanikumbuka mimi? Yeye Shaimano anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unanikumbuka? Mtume hata hakumbuki. Ikabidi anamuuliza mara mbili mbili, haunikumbuki kabisa? Ambie sikukumbuki. Ni nani? Nifahamishe vizuri. Ambie mimi ni Ashaima. Shaima, Shaima ni nani? Ni yupi wewe? Nafikiri kwamba ametoka hapo, huo kama ni mwaka wa 7, ina maana ni mtu ana miaka 60 kasoro kidogo. Ni umri umesonga kweli kweli. Na yeye alikuwa ni mkubwa. Huyu Ashaima alikuwa ni mkubwa, anaachwa naye. Yaani ni mfano mzuri sana kama huku kijijini kwamba kuna binti yako mkubwa mkubwa ambao unamwachia mtoto alafu unaenda kukata kuni, unaenda shambani. Sasa huyu ndivyo ambao alikuwa anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halima Saadia akienda kwenye mishughuliko yake anamwacha huyu binti yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, bwana, nikukumbushe jambo. Hivyo unakumbuka siku ile ulivyoning'ata? Maana katika maisha kuna kitu siku moja alikifanya yani. Kitu kimoja alikifanya huyu Ashaima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirika akamng'ata kwenye mkono paka alama. Riwaya nyingine inasema ni mgongoni, alimng'ata paka alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akakumbuka. Wallahi machozi akawa yanamtoka kumwangalia namna dadake amechoka, kazeeka, umri umeenda, lakini mwili umechoka. Kwa kweli ilibidi atoe ridai yake. Amwambia, bwana, kaa hapa, kaa hapa dadangu. Huyu hajasilimu jamani, sio Muislamu bado hajasilimu. Anamwambia bwana, kaa hapa, niambie, unataka tuende na mimi Madina au nikuache urudi kwa watu wako? Akamwambia bwana, naomba uniache nirudi kwa watu wangu. Nikuache urudi kwa watu wako? Akasema ndio, niache nirudi kwa watu wangu. Akamwambia haya, niambie unataka nini? Sema alipewa watumwa watatu. Yeye hakusema nipe watumwa watatu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuangalia huyu ni dada yangu ambaye nimenyonya naye, nimenyonya ziwa moja, huyu watumwa watatu wa kiume.
Na mtumwa mmoja wa kike na ngamia kadhaa na mbuzi kadhaa. Sikwambii wewe ambao dada yako ni Muislamu kabisa, unaishi naye na unamuona ana maisha duni, lakini bado huna habari naye, wala hujali, wala kwako hilo sio tatizo. Namna ambavyo mioyo ilivyokuwa ni misusuavu, watu wanataabika, wanateseka kama vile hawana ndugu, kumbe watu wana kaka zao. Huu ni mfano mzuri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupigia ni jinsi gani alivyoamiliana na ndugu zake. Na wewe na mimi tunaishi vipi na ndugu zetu? Kama muamala wako na ndugu zako si mzuri, basi ni vizuri sana ukaweza ukakaa ukatafakari, ukarudi nyuma, kwa sababu hawa ndugu bwana, huwezi kabisa, yani huwezi kuwanunua kokote. Kama kile kisa kinachokuwa kinasimuliwa mara kwa mara, ndio sijui usahihi wake, wa huyo mtu ambaye kamatwa na mfalme, semekana ni mtu alikuwepo yeye huyo mwanaume mmoja, lakini pia vile vile akawa yuko pia na kaka mtu, lakini pia na mtoto. Sasa huyu mwanamama anaulizwa, yeye kwanza aliomba, afwan, aliomba, naomba basi angalau hata mmoja tu aachiliwe huru, mmoja aachiliwe huru. Akaambiwa uchague nani katika hawa, maanake yuko mume wake pale na yuko kaka yake, naona bwana, na yuko kaka yake pia. Unataka tumwachie nani katika hawa na mtoto wake, nani tutamwachia? Akasema kaka yangu. Watu wakamshangaa, kulikoni wewe tena kaka? Hey, ambie kaka sababu kaka huyu bwana nitampatia wapi? Mtoto naweza zaa mwingine, haina shida. Mume tapata mwingine, nyewe uweni hao wengine. Uweni. Madamu kama kaka yangu mtamwachia, si tabu. Sio tatizo yani. Kwa sababu huyu sana naenda kumpata wapi? Nani nitamwambia nizalie kaka afu awe kaka yangu kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo wengine wakauliwa, akabakishwa kaka mtu. Ndugu zangu katika imani, kuna haja kubwa sana ya kuweza kutafakari na kuujali na kuuchunga huu udugu ambao hivi leo tumeuacha unazagaa. Hatuna habari nao kabisa ndugu zetu. Na hasa ukija ukiangalia sababu kubwa, ima unaweza ukakuta mtu ni kipato alichokuwa nacho, mali pelekea mdharau ndugu yake, mali alizokuwa nazo. Na mwingine inaweza kuwa ni cheo alichokuwa nacho, inapelekea awadharau watu ambao amezaliwa nao na asiwaone kuwa ni watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu waheshimiwa wakija wanaonana naye, sasa akiangaliana nao ndugu zake, mbona ni watu duni tu hao, wa nini? Kama naweza kuonana na watu wa juu, huyo hawa kina nani hao? Lakini jambo lingine pia ambalo naweza likapelekea watu wakatofautiana na ndugu zao, inawezekana ni wake zao wanaoishi nao. Inawezekana ilitokea sababu ndogo tu ikawa ni sababu ya kutofautiana jumla kabisa. Na kwa kweli kwenye hili pia watu wanatakiwa wawe na tahadhari nalo, waishi vizuri na ndugu zao, kwa sababu pia hawa wake zao kama wangejua namna pekee ya kuweza kumpata huyu mume ni yeye kuishi na ndugu zake vizuri, pamoja na kwamba asilimia kama sio 75 basi inaweza kuwa ni 90 kabisa. Wanawake wengi hawawezi kuishi na ndugu wa waume zao, lakini sio Waitolo. Najua Waitolo huku hawana shida, ila kwa sehemu zingine wana shida sana, na ndio visa vinaanza kutengenezwa kuanzia hivi sasa na kuendelea. Sema nikimtuma tu pale anarudi jioni, yani eti kama pale mwisho ule msikiti akitumwa anarudi jioni. Sasa kwa sababu na wewe pia sio kichwa kinachochaji vizuri, unasema ni kweli, kama unatumwa pale unarudi jioni usikiagi wewe. Nenda kijijini kwenu, kama ni mjini, kama ni wapi, ondoka, usikae hapa kwangu. Kama unatumwa na shemeji yako pale unarudi jioni. Jamani, kusema la ukweli ni kwamba tunafaa tujali huu udugu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Yeye ndiye ambaye ametuchagulia hawa ndugu ambao tuko nao. Laiti kama wangelikuwa hawatufai, basi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asingetujalia tuishi kwenye nasaba tulizokuwa nazo. Kwa hivyo sehemu ambako tuliko si bahati mbaya. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria. Lakini miongoni mwa mambo mazuri ni pamoja na kuwavumilia hawa ndugu, kero zao na shida zao walizokuwa nazo tuwavumilie, na katika kuwavumilia ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ambayo nimesema kwa muda huu, mimi nitapenda niishie hapa ili tuweze kuacha taratibu zingine ziweze kuendelea. Nawashukuru sana juu ya usikivu wenu. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.